Wakili wa Mahakama Kuu Ferdinand Makore amesema kwa mujibu wa kikatiba jina la Deogratias Ndejembi ambalo Chama cha Mapinduzi CCM walipendekeza kuwa awe makamu wa rais linapaswa kupelekwa bungeni kwa ajili ya kukamilisha mchakato wa kikatiba baada ya Septemba 4, 2026, tarehe ambayo Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ametangaza kwamba ndio atajiuzulu rasmi, ambapo amesema kama jina hilo litapelekwa kabla tarehe hiyo, kwa hakika mchakato huo utakuwa unakiuka katiba. Mimi ni Bakari Chijumba na Makore amesema hayo wakati nikifanya mahojiano mafupi na yeye kuhusiana na swala hili.
Na labda swala jingine ambalo ni la kisheria zaidi ni kwamba sasa kitendo cha rais ama kupitia chama chake kumpendekeza Mheshimiwa Deogratias Ndejembi kama ni sahihi kikatiba ama kisheria na kwamba anaweza kupigiwa kura ya bunge kabla tarehe 4 ya mwezi Septemba. Nafikiri hilo ndo hoja sasa mtambuka na hoja ya msingi sana ambayo kama itatokea amepigiwa kura kabla tarehe 4 ama baadaye, kwa maoni yangu naona kwamba kutatokea na anguko la katiba kwa sababu katiba inasema ile ibara ya 54 inasema kwamba rais atatakiwa apendekeze jina la mrithi au jina la makamu wa rais ndani ya siku 14 tangu kujiuzulu kwa makamu wa rais aliyekuwepo madarakani. Sasa kwa sababu barua inasema ni tarehe 4 mwezi Septemba, mapendekezo yanatakiwa yafanyike kuanzia tarehe 4 kuendelea, kwa sababu ndio siku ambayo inahesabiwa kama Mheshimiwa Nchimbi amejiuzulu rasmi kwa mujibu wa katiba. Sasa kama mapendekezo yamefanyika kabla, yanaweza yakawepo mapendekezo hayo, lakini kuhesabika kwake kisheria yatakiwa yahesabike kuanzia tarehe 4 ya mwezi Septemba 2026 na jina hilo lifikishwe bungeni kuanzia tarehe 4 na kuendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa maoni yangu kama jina hilo la Mheshimiwa Ndejembi litapelekwa mapema kabla tarehe 4, naamini kwamba mapendekezo hayo pamoja na mchakato huo utakuwa unakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu hilo tukaliangalia kwa sababu sioni kwamba ni kwa nini bunge lipige kura kabla ya tarehe 4 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ni muhimu bunge likapiga kura baada ya tarehe 4 ya mwezi wa 9 kwa sababu ndio barua ya Mheshimiwa Nchimbi inavyosema, na nimeshasema awali kwamba kitendo chake cha kufukuzwa wanachama sio sababu mojawapo ya kikatiba ya kuifanya ofisi yake kuwa wazi.